Nafasi kwenye Simba, hana nafasi. Na niwaambie viongozi wa klabu ya Simba, niwaambie viongozi hela, sijui hela wanatoa wapi, lakini na sisi wanachama, na sisi ndo tunaingia uwanjani kuchangia klabu yetu, na sisi ndo tuna mapenzi na klabu yetu. Kama watamrudisha Chama kwenye Simba, tutaandamana.
Chama.
Tutaomba kibali kwenye mkoa au nchi nzima. Nawaambia watu waombe kibali tuandamane. Katika mchezaji ambaye katurudisha nyuma kwa kasi kukutuvuta ni Chama. Hana thamani. Alipotumikia kunatosha. Chama hatumhitaji tena Simba hata dakika moja abadan. Yaani bora tusajili kipofu ambaye haoni apige mpira nje kuliko kumsajili Chama ambaye anaona.
Chama vitu vyake vile alikuwa anavifanya,
Bora tusajili si wachezaji, yani viongozi wetu wasajili mchezaji kipofu ambaye haoni, akipiga mpira nje tutalizika mashabiki kwamba yule haoni kapiga nje, kuliko kumsajili Chama ambaye anaona na miguu yake mizima.
si mlikuwa mnamsifia Shabani si
Msaliti, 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 msaliti. Hatuhitaji watu wasaliti. Simba hii haina wasaliti. Mpaka mechi inaisha na ndo najua umemfunga Simba au umetoka sare na Simba. Uongo. Kila mtu analizika kutoka uwanjani.
Shabani mpira pesa. Kwani mtoto wako akikunyea kwenye mkono utaukata?
Chama sio mtoto wetu. Alikuja kutumika na akatumikia pale kulipotosha. Watoto wetu tuliowalea wengine na wameondoka wameenda Yanga. Jonas Mkude tumemlea Simba. Kabla hajulikani na watu wamjui. Ameanzia under 20 mpaka amekuwa mchezaji mkubwa. Uongo. Kacheza Simba kwa mafanikio na anacheza Yanga sasa hivi. Mtoto wetu. Chama sisi sio mtoto wetu. Kaja kutafuta maisha akapata maisha.
Akiomba radhi mtu mzima.
Nani?
Mtu mzima akiomba radhi.
Inatosha alipotumikia. Kuna yale alipotumikia sisi kunatosha. Kwanza umri wake umeenda, alafu ni msaliti. Hatuwezi kuishi na watu wasaliti. Na tunawaambia viongozi tena kwa msisitizo, hatuhitaji Chama arudi klabu ya Simba. Kulikuwa na watu waliotuletea matunda makubwa na tumefanikiwa nao. Tuliwaona wakina Mumba Felix Sunzu, sawa eh? Tumewaona wakina Maki Mbwete Serengo, tumewaona wakina Emmanuel Yano Diokwi, wameondoka Simba. Mbona Simba ipo? Leo wamezaliwa kina Mavambo, wamezaliwa kina John Charles Ahoua, wamezaliwa kina Lazarus Chasambi, wamezaliwa kina Kibu Dennis. Kwa hiyo hata huo utawala watakuja wengine watatawala. Na sasa hivi hatukumbuki Chama, tunasema tunaimba kwenye mioyo yetu John Charles Ahoua. Tunaimba katika mioyo yetu Laza Kijuma, Lada Kijuma Chasambi. Hatutaji Chama. Tunaimba sasa hivi katika mioyo Fabrice Luamba Ngoma. Tunaimba Elie Mpanzu sasa hivi. Tunaimba sasa hivi. Tunaimba sasa hivi Kibu Dennis Prosper. Lakini sio Chama. Hana nafasi. Wallahi tutaandamana. Hatuhitaji huduma yake ishaisha. Wallahi tutaandamana. Ya Chama hana nafasi kwenye klabu ya Simba, hana. Kama wao ndo wanatoa hela, hana nafasi. Kashatumikia alipotumikia, na sisi tumempa mafanikio. Chama akaja akitoka Zambia na hisi alikuwa na chumba kimoja. Lakini sasa hivi ana manyumba na ana mali nyingi kupitia Simba. Si tumempa tulichompa na yeye katutumikia tulichompa, katumikia kwetu. Sasa hivi wazungu wanasema enough is enough.
Enough?
Imetosha. Imetosha. Imetosha kwetu.
Na mnukuu meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anakuambia kuna bomu. Hilo bomu linakuja kuteguliwa tarehe 8 mwezi wa 3. Jonathan Ikangalombo ndio siku ambayo atakuwa surprise yake.
Washamlipa hela yake. Washamlipa. Kama mmalizana nayo hiyo shauri yao. Baadaye wasiseme mchezaji hajacheza muda mrefu fitness hana. Maana na ndo kauli itakayokuja baadaye. Mchezaji kaja na karibu miezi 4 hajacheza. Wanamchezesha kwenye mechi ya dabi. Tunamkaribisha inshallah acheze na tunamtakia kila la heri siku ya amke akiwa yuko vizuri, basi atakutana na wamba wa kina Shomari Salum Kapombe, watakutana na mwamba Mohamed Captain Zimbwe, kapteni wa muda wote na mwenye kiwango chake bora miaka yote ambayo kacheza katika ligi ya Tanzania. Atakutana na Kalabua, atakutana na Abdulrazak Hamza. Acheze na sisi tunataka acheze ili tumuone. Inshallah tumtakie kila laheri, lakini wao maliza hela. Maana sija akacheza baadaye ikawa imeonekana magumashi. Kama kuna hela anadai, tajiri Mohamed Dewji yuko Dubai pale atamaliza hilo zoezi.
Mfupa mgumu ulikushindwa KMC Complex. Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union wana Mangush. Mlipata sare pale dakika za jioni. Coastal Union anachomoa sare ya 2-2. Mna mechi dhidi ya Coastal Union hawa hawa mnarudiana nao. Shabani, mpira unatazamaje dakika 90 zitakuwa namna gani Shabani? Maana ni mechi ambayo ni ngumu sana.
Azam Football Club amepata sare, alipapatika dakika za mwisho naye akapata goli moja. Unaenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Bado ni tawi lenu Hamara.
Hatuna tawi. Sisi tunacheza mpira na hatuhitaji tawi. Simba hatuhitaji tawi na hatuna tawi. Sisi tukikutana dakika 90, kaza meno, vuja jasho kweli kweli, timua vumbi kweli kweli, tupate ushindi ambao tunajua tumekufunga kihalali. Sio papato papato. Tumeelewa? Sio ushindi wa mipango mipango. Tunahitaji kila mtu aende kuvuja jasho. Kosi sisi familia yetu tukiwa nje ya uwanja, dakika 90 kila mtu anahitaji pointi. Mechi ya KMC iliisha kwa sare 2-2, lakini kwa sasa hivi tumejipanga kupata matokeo. Kama tulivyosema na Mungu, na Mungu alitusumbua, tumejipanga, tumeenda Ruangwa tumepata matokeo. Kama tulivyojipanga kwa Kagera ambao tulikuwa hatupate matokeo, tumeenda Kagera, Bukoba tumepata Kaitaba pointi 3 na magoli 5. Tunaenda Sheikh Amri Abeid Arusha, nyumbani kwa klabu ya Simba kama ulivyoona Tabora. Wanangu wa Arusha, wanangu wa Arusha, nawaomba siku hiyo, najua uwanja utajaa nyekundu na nyeupe, hata kama kosi na ndo rangi yake, lakini siku hiyo watajaa wana Lunyas na tutawapa furaha wana Simba wa Arusha, wana Simba wa Moshi, tutapata matokeo, sio kwa sababu ndugu zetu. Na mechi iliyopita tuiangalie, ishapita, tumetoka nao sare. Sasa hivi tunahitaji kwenda kupata pointi 3 katika mechi zetu 10, tupate pointi 30. Hayo ndiyo malengo yetu.
Mmelizika kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala, ana magoli mawili ligi kuu Tanzania Bara.
Mchezaji bora, mchezaji mzuri. Hatuangalii magoli peke yake, tunaangalia pointi 3. Amesaidia magoli mengi hata kama amefunga magoli mawili, lakini ni winga ambayo ikianzishwa dakika 90, mchezaji wa timu nyingine akiangalia listi, winga Elie Mpanzu, mchezaji nadhani anamwomba mwalimu wake niongezee Diklopa nimeze, sababu najua anaenda kupambana na chuma kweli kweli. Elie Mpanzu mtu mmoja hatari sana. Kwa hiyo mimi nadhani Elie Mpanzu tumelizika naye, hata kama angekuwa hajafunga goli hata moja, ila shughuli anawapa mabeki. Sisi kwetu wana Simba tumelizika na hilo.
No Pimpin Kamara katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Mpaka sasa hivi ana assist 15. Ni majeruhi, kaumia katika mchezo wa Azam Football Club.
Ali Salim Katolo, Ali Salim Katolo, mlinda milingoti mitatu bora.
Nitajie kikosi chako dhidi ya Coast.
Mwalimu na ndo anajua, lakini Ali Salim Katolo akibaki golini, siwezi kuwa kocha, siwezi kujua wachezaji wameamkaje.
Kama wewe ni kocha.
Ujue mimi sifanyi vitu, siongei vitu vya kubahatisha. Umeelewa? Mwalimu ndo anaamka na wachezaji na anajua. Ila mimi kwa binafsi yangu Ali Salim Katolo akae golini. Nimesikia hata Aishi naye anaumwa.
Acha naumwa.
Kwa hiyo Ali Salim Katolo. Sawa bwana. Au kama sio Ali Salim Katolo, hata akidaka yule Abeli sio mbaya. Lakini mimi na uhakika kabisa Ali Salim Katolo anakaa vizuri katika milingoti mitatu na namwaminia sana. Ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa sana na ni mchezaji ambaye hata kwenye mashindano makubwa akashatufanyia mambo makubwa. Kwa hiyo kwenye mechi ndogo kama vile ya Coast, sababu Coast maneno tu ya kupambwa, lakini Coast uwezo wake hafanani na Simba hata siku moja.
Shabani. Mbona mpata sare Shabani?
Hawezi Baikoko hawezi kufanana na Simba Lunyasi. Baikoko ifanane na Simba Lunyasi wa polini? Haiwezi kufanana. Wale si Baikoko. Mama Baikoko, tucheze baikoko, mwanangu baikoko, ele mwanangu bai wanafunga kanga paka kiunoni. Basi wale tufanana na mnyama. Mnyama hatari. Mnyama akitokea mwenyewe kamera sasa hivi na hiyo maiki yako naitupa nakimbia. Ila ikipigwa baikoko utasimama unaangalia watu wanakata miuno. Kwa hiyo sisi tunaitwa na baikoko na tutawatandika na tutawachezesha baikoko. Sio wanacheza na sisi tutachezesha inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia.
Moja kauli Fadlu Davids kocha wa Simba anasema bado hajajenga timu. Hii kauli wana Simba bado mnao akilini mwenu kama mjachukua ubingwa.
Mwalimu na ndo anajua. Ila kwa msimu huu malengo yetu litakalotokea tumekubaliana nalo, kwa sababu mwalimu wetu mgeni na wachezaji wengi wageni. Kwa hiyo kitakachotokea tumekubaliana nacho, lakini nia yetu kubwa ni kuchukua ubingwa wa Tanzania bara, na katika hilo hatuna kipingamizi chochote. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutachukua ubingwa na tutachukua kombe la shirikisho mama yetu Samia Hassan Suluhu atakapotawazwa tena kuwa rais kwa awamu nyingine tena, na kombe la shirikisho liko mezani kwake pale Ikulu. Anaenda kwenye ziara zake za nje mama yetu Samia Hassan Suluhu, na kombe la shirikisho likiwa mezani linamletea heshima ya nchi, na ndio timu ya kwanza kubeba kombe hili katika Tanzania watakuwa Simba Sports Club. Lakini kwa safari hii katika ligi kuu Tanzania bara, acha wapeane shangazi na wifi, ila sisi inshallah tukikutana na sisi tunakupiga kimoja viwili, inshallah maisha mengine yanaendelea. Wapeane hizo goli 5-5 na 6.
Naianza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha. Sheikh Amri Abeid.
Chuma hiyo hapo. Chuma hiyo hapo inaondoka hapa baada ya swalati insha, Inaelekea Sheikh Amri Abeid Arusha, ikirudi tunakuja kufanya maandalizi yetu dhidi ya Nyuma Mwiko. Lakini gari hiyo hapo, tumetoka Ruangwa na tumecheza mechi yetu dhidi ya Azam. Tumesema wachezaji wetu lazima watuamini sisi mashabiki wao, tunawasapoti kila watakapoenda. Tumejiandaa vizuri na tunasafiri. Kuna wengine wanaondoka leo, kuna wengine wanasafiri kesho, tunaenda kutoa support. Kama Mpira Pesa, gari nadhani nyinyi wenyewe mmeshaiona hiyo hapo, iko tayari. Safari baada ya swala insha tunaelekea Arusha. Watanzania wote wanaotupatakia kila laheri Simba na tawi la Mpira Pesa watufanyie dua tufike salama, tukaongeze sapoti kwa wachezaji wa 12 uwanjani ndani ya Sheikh Amri Abeid Arusha.